Alhamdulillah, maona washabiki wengi walikwenda kuwapokea pale.
Ndio. Ndio.
Tumeshinda kikombe kizuri sana chenye heshima.
Ndio. Toyota hiyo
Unajua kuna vikombe ukishinda unatengeneza, yani una set standard yako mwenyewe.
mwenyewe
Yani kushinda away tena na Kaizer Chiefs Bloemfontein goli 4-0 na umati ule, alafu kombe lenyewe, unajua magari ya Toyota ndo magari maarufu zaidi duniani, hasa Afrika yanatumika sana.
na umati ule. Duniani bwana, Toyota wewe.
Kwa hiyo tumefanikiwa kusema kweli, tumepata na mzigo karibu dola kama laki hivi na ushee.
Bwana wa kuanzia huo.
Lakini vile vile pre-season yetu imekuwa mafanikio sana.
Ndio.
Tumepata mechi tatu nzuri sana.
Ndio.
Unajua kupata goli away na Wajerumani sio mchezo, watu wanacheza Bundesliga.
Ndio.
Tumeshinda mechi mbili. Unaweza ukaona namna ambavyo tulivyo imara. Tumefungwa magoli mawili katika mechi tatu. Pre-season watu wanasema sio ya kucheza mechi kubwa sana. Lakini sisi tumepata bahati ya kucheza mechi kubwa, zimetusaidia. Coach bila shaka atakuwa amepata ile rhythm sasa yake ambayo tutakayoanza nayo kesho kutwa na baadaye tarehe 8 na jamaa zetu.
Maana hii zege alilali, unajua. Unamaliza weekend shughuli yenu.
Jumapili tunamaliza, wachezaji wanapoa off Jumapili kwa sababu Jumapili kutakuwa na after party.
Ndio.
Jumatatu jioni wanafanya kuweka mwili sawa, ile mwalimu marehemu kocha Kilambo alikuwa anaita ade ade ile. Ndio ade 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 na kwa mnanyoosha. Jumanne tuna train. Jumatano namaliza kidogo kidogo ade ade nyingine, Alhamisi naambia Makolo njooni sasa.
Walete. Bane.
Sallallahu ala Muhammad, nurul yaqini, nuru samawati wal ardh, nurul arshil mubin.
Bwana. Bwana, bwana.
Maulidi itakuwa haijawahi kutokea, nakwambia ukweli, Makolo wasije uwanjani.
Bwana wewe bwana.
Wale wachezaji ukiwauliza, basi sisi bwana hizi mechi sijui ni wao, wanaambia sisi tunasubiri tarehe 8. Tafanya kufuru, kufuru kubwa, inaenda kufanyika kufuru kubwa.
Wewe bwana wewe.
Sasa wewe nakuuliza swali. Pale mbele umemwona yule Aziz Ki sasa anavyofanya?
Nimemwona.
Una Azizi, una Prince King, Falme anakwenda kucheza pale.
Falme wewe bwana.
Una Jean Bundesliga Baleke, anaitwa Jean Bundesliga
Bundesliga Baleke.
Kwa sababu ya lile bao.
Baleke, ndio jina lake wana Yanga. Ndio, hivi msimuite Baleke hivi katikati chomeka.
Bundesliga.
Bundesliga Baleke. BB yule anakuja kucheza pale namba 9 pale.
BB.
Una Clatous Chota Chama. Alafu kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua. Maulidi, nataka kuambia kitu kimoja. Top star atakayekuwa msimu ujao wa nchi ni Pacome Zouzoua. Ndiye anaenda kushinda MVP wa mwaka huu ni Aziz Ki. Mwakani sitabiri, nasema hivi mwakani top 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 Pacome Zouzoua ndio anaenda kushinda MVP wa 2024 2025.
Ndio. Ndio.
Nikifunga chache wale goli 4 na kuja hapa kwenu kila mmoja nampa milioni, kila mmoja.
Kila mmoja.
Humu ndani wote milioni, mimi sibugati bwana.
Maana siku ya pili utaamkia hapa, siku ya pili unajua. Kwa sababu uko hapa asubuhi Ijumaa hiyo ulikuwa hapa.
Lazima tarehe 9 mimi niko hapa asubuhi nakuja kuchukua milioni milioni. Sheikh, milioni utaenda kupiga viserengeti vyako kama milioni.
Bwana wewe. Mambo yao.
Usi mtu wa vile.
Unataka ngapi?
Ndio.
Milioni mwambie na Oscar naye ana kamilioni kake. Sema yule atakuja hapa alfajiri yule.
Yaani hizo zikiwa chini ya 4.
Tumetengeneza timu. Timu yetu imeongezewa watu wachache, kina Dube, kina Chama. Sisi tayari tunayo timu. Yaani tunayo timu kamili. Ni kuongeza tu pale Dube anakuja kustrip pale namba 9, Chama anatokea pembeni, fullback mmoja tu. Yaani hatujabadili rhythm yetu, iko pale pale. Kocha ni yule yule. Wenzetu timu nzima wapya. Wao wenyewe washabiki wao hawajui. Kocha wao hawamjui mpaka leo jina lake nani. Sasa tarehe 8 wanatoka vipi? Tuachana tarehe 8. Shughuli kuu ya kitaifa iko tarehe 4.
Bwana, Jumapili hiyo.
Maulid Baraka. Utakuwa pale katikati unachimba chimba, unanisogeza sogeza, unanileta tarehe 4, unanileta, unanileta Maulidi.
Tuko na chimba na wewe huko bana Bugatti na kusogeza bwana. Bwana wewe. Kama siku moja ile wakati ule unatokea Kigogo, ile kulikuwa na shughuli moja ulikuwa unaifanya Kigogo, ukatokea Kigogo ukaja pale ukaipiga.
Ikabidi niwahi, nilikuwa kwenye send off. Kitchen party send off ile.
Bwana, sasa hii huna shughuli yoyote Kigogo bwana.
Sasa hii utanileta. Yaani niko mwenyewe cha sendi Kigogo sambusa wala mbagala za kemu. Natokea nyumbani na kuja pale sallallahu alaihi.
Bwana wewe.
Haijawahi kutokea.
Alafu nimeambiwa
Haijawahi Maulidi. Yaani wewe mwana Yanga unakaje nyumbani? Tarehe 4 mimi siendi kutambulisha, naenda kufanya kitu. Tumia neno husa. Husa. Ile ni utambulisho wa kidunia.
kidunia hiyo bwana wewe.
Na mimi jana nimesema na leo narudia.
Ndio.
Lau kama tungeanza sisi tarehe 3 na hapa Makolo angeahirisha shughuli yao. Kazi ndio tarehe 4 ya utambulisho haijapata kutokea. Maulidi haijapata kutokea. Ninachoomba ni uhai na majaliwa.
Ndio.
Yaani naomba hiyo tu, Mungu anipe uhai na majaliwa. Energy nayo ya kutosha ya kukaa saa nzima kuongea pale, kuwaita kina Cleotas, Chota, Mubilo, Mastakia.
Ndio. Bwana wewe.
We Haji Manara we nitawaua mie Mwanaidi, eh?
Duke Abaya. Duke Abaya.
Huyo mtu Duke Abaya umemuona juzi alichokuwa anafanya? Umemuona alichokuwa anakifanya?
Eh.
Umemuona bwana, umemuona yule mtu kwanza, ile energy yake.
Ndio.
Energy yake ndio msingi tunakwenda kuutumia msimu. Tuna watu wawili wana energy hatari sana, Duke na Nzengeli. Nzengeli kila ulipokuwa unadunda yeye yupo.
Kila.
Tarehe 4 tunaanza tarehe 4. Tarehe 4 ni Bashraf. Bashraf.
Bwana wewe.
Tarehe 8 tunakwenda kumkomalanyani Giladi usoni. Kumkomalanyani Giladi usoni, udugu ubara, acholile kachola. Ndio hiyo sasa.
Bwana hiyo, bwana hiyo wewe.
Piga ngumi kama hatuna akili. Kukum, kukum, kukum.
Bwana wewe.
Bana wewe acha bana Maulidi. Maulidi nitakwambia kitu kimoja, mimi nawashauri. Mimi si nilikuwa kwao. Kuna wakati kana njia kauruma huruma, wasije uwanjani.
Bwana.
Wasije tarehe 8, wasije. Zile 5 zile zikivaa mchezo zitarudi. Bana nimezungumza na yule Baleke, ana hasira. Bana Bundesliga ana hasira, nikamwambia bwana usifanyie sana.
Baleke huyo.
Yaani ana hasira. Alafu tuna mnyama anakuua huko anacheka. Si unamjua?
Bwana anakuua huku.
Bwana, kunywa maji kwanza.
Anacheka. Maji mia nini shekhe? Mimi nafunga leo. Mimi mtu wa ibada bana. Wewe unadhani mimi mlevi kama wewe bana?
Baada kwa
Mimi nafunga.
Umeanza lini?
Mimi nafunga. Nafanya ibada ya kufunga.
Umeanza lini?
Uone mwili wangu ulivyopendeza, navaa suti kana miaka 20.
Ndio. Ndio.
Nafunga sana.
Haya, endelea.
Twende Maulidi.
Bana sasa na nimeambiwa kutakuwa na big surprise hiyo siku ya Jumapili.
Yes, sure. Surprise ni kubwa sana itakayokuwepo Jumapili, lakini sio swala surprise tu.
Ndio.
Tumeandaa jambo ambalo the way ile show yenyewe.
Ndio.
Kwanza unajua wenzetu wanafanya tarehe 3. Pale kutakuwa kuna challenge ndogo ndogo za kuondoa branding ambazo watakuwa wameziweka.
Ndio.
Inawezekana kuna nyingine brand tuna share, lakini zetu sisi zitakuwa nyingi tofauti. Unajua leo sasa asubuhi tunaenda kuwataja wadhamini saa 4 hii, wadhamini wenza saa 4 hii wa Yanga kwenye wiki ya wananchi.
Na una press conference na hiyo. Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa na challenge ya kutoa hayo mabango, kuweka sawa, kuifanya siku ya tarehe 4 ni ya wananchi. Mageti tutafungua kuanzia saa 5 kwa sababu ya challenge hiyo. Usiku kucha watu wetu watakuwa wanafanya kazi hiyo.
Ndio.
Tutaweka brand zetu pale, show zitakuwa na show za wasanii wakubwa wengi.
Ndio.
Mmoja tutamtaja wakati wake maalum, sio sasa hivi.
Yeah.
Kuna mmoja atajwi hivi hivi. Lakini hawa wasanii wote hawa unaosikia wewe katika sanaa hii watakuwepo. Lakini kutakuwa na mechi baina ya waandishi wa habari na management ya Yanga. Alafu baadaye lile show la kitaifa ndio litakuja la msanii mkubwa. Hapo baadaye tunafanya safari hii ule utambulisho uwe baina al-maghribi wal-isha. Yani tunauweka miaka yote inakuwa baina al-asr na magharibi. Sasa hivi tutaweka baina al-maghrib wal-isha, katikati hapa.
Na Isha.
Natokea mimi kutokea juu ya anga nikiwa kiza, nchi totoro. Mimi ndo naingia pale.
Bwana.
Kazi inaanzia hapo. Mechi kick off inaanza saa 2.
Bwana, safari hiyo.
Tumeifanya tofauti Maulidi, lazima tu najua makolo wanataka kuiga, hata wakiiga hawezi kwa sababu hawana equipments za kufanya hiyo mechi ichezwe muda huo.
Kweli.
Equipments na wao washapangiwa ratiba yao. Kwa hiyo hawana cha kubadili. Maana sio kwamba watasikia, hamna cha kusikia, hawana uwezo huo. 2 kamili tunaanza mechi. Kabla hapo kutakuwa na surprise za hatari sana.
Bwana.
Jana nilikuwa nazungumza na El President, El Hars, El Said, El Kasmir, El Buga.
Ndio. Ndio. Bwana we.
Nimwambia Sheikh, unashawahi kuona rais anatambulisha wachezaji wewe? Kwani pale Perez si anatambulisha wachezaji?
Ndio.
Perez ndio alimtambulisha bana. Naambia tusaidiane. Kazi mimi na wewe, sio peke yako.
Ndio.
Kwa sababu rais anatakiwa yeye ndo atambulishe wachezaji wake. Mpaka alitambulishwa na Haji Manara au msemaji wa Madrid Arosto Kistia? Hapana. Kaja mwenyewe Perez.
Bwana, hebu subiri kwanza. Bwana, hebu Google ya Rosso Kistia.
Ndio msemaji wa Real Madrid alimtambulisha Perez.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji itabidi aje mwenyewe El Hersi.
Mwenyewe ndio. Sahihi.
Tusaidiane.
Aje pale aseme kitu, hawezi kukaa tu jukwani na viongozi.
Ndio.
Kuna wakati nitamwita, nitaambia anyau anyau anyau, president wa mpira, njoo pale useme maneno kidogo, utambulishe wachezaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa na big surprise.
Ndio. Ndio.
Tumejipanga wananchi. Mnapewa hila huko, nasikia hiyo hila mnaopewa. Mnafanya show kubwa, timu yenu inashinda kila kikombe, mnashinda kila taji, lakini inapofika siku ya mechi mnakaa kwenye ma TV. Jamani, ila hiyo mimi sikubali. Hiyo mimi siwezi kukubali.
Hiyo.
Mmeona tumemkia Wasafi hapo. Wiki nzima tutakuwa tunakimbizana na promo.
Ndio. Ndio.
Tunatimiza wajibu wetu, lakini na nyinyi mtimize wajibu wenu kwa kununua tiketi.
Ndio.
Hamwezi kukaa nyumbani. Yanga hii bingwa mara tatu wa nchi, defending champion mara tatu brother. Sisi ndio bingwa wa muda wote wa nchi hii. Tumetoka kumpiga mtu 4. Una Chama, una Dube, una sijui Baleke, wewe unakaa nyumbani unangoja nini? Umerogwa mwananchi. Yaani unakaje? Yaani akili gani inakupa twende kufanya show kubwa? Uendaje kukaa nyumbani? Jamani, hii habari ya kwamba oh, unajua watu wa Yanga siku hizi hawaendi mpirani, sijui nini, washazoea bure, naomba iachwe. Hatuwezi mimi leo nimeamua kitu kimoja. Magrupu yote ya WhatsApp ya watu, unajua hakuna social media yenye power, watu wengi hawajui, inayozidi WhatsApp.
Ni kweli.
WhatsApp inakwenda kuliko Facebook, kuliko Twitter, kuliko Instagram, kuliko chochote.
WhatsApp.
Ukimobilize vizuri watu kupitia WhatsApp, mambo yako yanakwenda. Maadmini wote wa magrupu ya Yanga leo mtashangaa ni mwa add kwenye group. Najua kila group la Yanga la WhatsApp mpaka la Kinyantula, mpaka kila Kinyantula ugaibuni lazima wawepo wale, mimi mwenyewe si nimo mule wote naweka mule.
Mpaka la ugaibuni. La ugaibuni.
Nitawaunda kwa ajili ya kutengeneza strategy za kuhakikisha wana Yanga wanajaa uwanjani. Lazima tuwatumie watu. Lakini pili, tutatumia kila msanii mshabiki wa Yanga, kiwemo Edo Kumwembe. Edo mwananchi basi tu anajitoaga akili kuna wakati wa kulia.
Ndio. Kumbe Edo ni mwananchi wa kutupa.
Kumbe mimi Yanga.
Unajua Edo kasoma Jitegemee sekondari.
Ndio.
Alikuwa namba 9 pale. Unajua zamani kuna mechi ya timu Yanga huku Simba huku. Yeye alikuwa namba 9 wetu. Namba 9. Sio umesoma na wadogo zangu marehemu Sakina nani, umesoma na kina Zakia Kondo wote ndio yuko Sweden intake yake huyo.
Ndio, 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 ndio. Zakia Kondo.
Huyo kwa namba 9 wa Yanga.
Edo Kumwembe huyo.
Anajitoa yeye. Kwa hiyo naye wote wasanii wote wa Tanzania wote lazima tuwatumie wapushi hii mechi.
Ndio.
Lazima, hatuwezi kuwaacha.
Kweli.
Unamwacha vipi wewe Masepetu katika jambo la Yanga? Unamwacha vipi wewe Jimmy Mafufu katika jambo la Yanga?
Ndio.
Unamwacha vipi Eshe Buheti katika jambo la Yanga?
Jambo la Yanga.
Sisi tumebeba wasanii wote. Harmonize unamwacha vipi? Unamwachaje Harmonize? Mario unamwachaje? Hawa ni watu wetu, tutawatumia effectively kuhakikisha watu wanajaa. Post zao zote zielekeze kwenye mechi ya wananchi.
Ndio. Ndio.
Kila mwana, kama utaki basi nasema wananchi.
Na kule Twitter kule kuna rais mmoja wa wanafiki na namjua ni Yanga sana, anaitwa Bajabiri.
Bajabiri anaitwa rais wa kitenge watu wake.
Bajabiri ni wa wanafiki wote nchi hii. Sasa Bajabiri naye ahamasishe huko kote Twitter huko wapi?
Lazima kila mtu tuonyeshe kwamba sisi tuko wengi nchi hii.
Ndio.
Lazima tuonyeshe matawi yajiorganize kuhakikisha analeta watu.
Ndio.
Yaani tunatakiwa mpaka Ijumaa sold out ticket zote.
Ndio. Bana.
Target hiyo. VIP ujue ni finito, zimeisha.
Ndio.
Zimeisha. Kwa wale wanataka VIP zishaisha.
Maisha.
Tutahakikisha baina ya leo na kesho tunamaliza VIP B, Platinum na zile Royal zote tunamaliza.
Zote ndio.
Leo na kesho. Alhamis na Ijumaa ni mchaka mchaka wa kukimbizana na mpata mpatae.
Wewe bwana, wewe bwana Haji bwana wewe,
Ambapo mimi mwenyewe unadhani mimi nakaa nikimaliza kutambulisha mimi nakaa kule kwa wananchi. Mimi sikai VIP VIP hainihusu.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Mimi mwananchi naenda kukaa kule pata mpatae, aliyepata kapata, aliyekosa kakosa.
Ule pata mpata kakosa, ndio.
Nakaa na wananchi wenzangu kule.
Ndio.
Tunaambia
Bwana wewe.
hebu nipige dude moja la wananchi. Mbona wananidemia? Mbona wananidemia?